Bwana, tupo na Blue Striker Meddie Kagere, kifaru hiki cha Kinyarwanda wanasema. Meddie, inakuwaje?
Salama kabisa.
Tuko poa.
Tuko poa.
Okay. Maisha na Mungu yapoje?
Tupo sawa, tunashukuru Mungu.
Hali ya kiafya
Kila kitu kipo sawa. Yeah, hali ya kiafya sana, naona tupo salama kabisa.
iko vizuri, japo hawajakuona watu kwenye dakika za kutosha kwenye mechi za hivi karibuni.
Itafika muda.
Okay.
Bado tunajua timu kama bado inatafutisha na sehemu nzuri, tunajua tu nafasi nzuri. Yani tunaangalia kama timu inaweza ikabaki kwenye ligi na vitu vyote inakuwa hamuna, wanaweza wakasema tu tuseme kila naweza sema tu kila muda inakuwa majaribio, tuangalie huyo, tuangalie huyo, yani timu inakuwa inatafutisha matokeo kwa muda wote. So mi kwangu najua tu kama sijapata muda, lakini na wale wanaocheza ni wenzangu na ni timu moja, so lazima ni kama niko nao, ni kama na mimi nipata muda, kwa sababu nikiwasupport timu ikipata ushindi, si wote tumeshinda.
Okay.
Yeah.
Kwa namna gani uzoefu wako unafikiri umekupunguzia pressure kucheza kwenye timu kama Namungo na changamoto ambazo kama mchezaji unaweza kuzipitia kwenye timu?
Tusiposahau kumbuka kama kufika kwa timu kubwa ulianzia kwa timu ndogo. Sasa mi kwangu sio kipya, kwa sababu hiyo changamoto nipita ndani, najua kitu moja tu ni uvumilivu na kujiweka sawa, wote unakuwa tu tayari muda wote unaweza ukapewa na chance unacheza. So mi kwangu sijapata shida yoyote. Kwa sababu ni vile vile tu, inategemea tu kitu gani ulikuwa unahitaji. Kama mapato yako uliongea na nani ukakubaliana kitu anataka kwako wachezee ukapata, sawa. Kingine ni tofauti, ni ile tu kutofautisha tu kama ulikuwa timu kubwa, ilikuwa na kiasi fulani, ulikuwa unapewa mshahara fulani, ulikuwa unapokea hivi, ulikuwa na mazingira tofauti. Hiyo na mwanzo inakuwa kwanza unasema tu hii inanivuruga, lakini ukizoea, kwani nini mwisho wa siku mnafanya nini wote? Ni kile kitu moja tu. Mnacheza, mnafanya mazoezi, mnacheza. Na mnacheza hii ligi moja. So naona tu kama sio kigumu sana.
Ni fahari kiasi gani kuendelea kutajwa kama legend kwenye timu kama ya Simba ambayo ulicheza kwa mafanikio fulani?
Kwangu nasema ni furaha kwa sababu naweza sema sio Simba tu, hata timu nilizopita Gor Mahia, wapi upote, kuna wakati hata wanajikuta tu wananikumbuka, wengine hata nikienda huko, ni kama nikienda Kenya ni kama nipo nyumbani. Nikija hapa ni kama nipo nyumbani. Nikienda Rwanda ndo nyumbani. So sehemu zote, kwa sababu inategemea kitu gani ulifanya. Ukifanya mazuri watu watakumbuka. Ukifanya mazuri watu watakumbuka na watapenda wawe karibu na wewe muda wote, watakuwa wanakumbuka, kwa sababu vitu vingine watakumbusha watu ni vile vitu vizuri. Ukifanya vibaya wanaweza hata wasiweke wavifiche, watajulikanaje? Hautakumbukwa. So muda wote ukijiweka kufanya kazi, weka na roho moja, upate mafanikio. Unaweza ukafanikisha timu, lakini kumbuka na wewe unafanikiwa na utakumbukwa milele muda wote. Kuna kitu utaacha alama. Wewe fanya tu, acha alama tu.
Wanasema Kagere kapita timu nyingi, lakini moyo wake itakuwa ngumu sana kuisahau Simba.
Naweza sema kila sehemu, kama vile Simba hapa ndo timu nimekuja na ndo timu ilituma najulikana Tanzania. Kama nilivyokuja watu wengi walikuwa wanajua kama naweza nikafika mbali, naweza nikafanikisha timu, naweza nikaifikisha sehemu fulani. So siwezi nikaisahau. Na I respect sana, na ndo timu ilituma najulikana hapa Tanzania. So hamna kitu cha kuficha eti naweza nikajificha nasema Simba. Nina furaha sana kwa nichezea Simba na nikapata hayo mafanikio. Ndio alituma najulikana. So I respect the team. Same applies Kenya, Gor Mahia niichezea nikapata mafanikio nayo na wananikumbuka vile nikienda Kenya nakuwa kama nipo nyumbani. So.
Umecheza timu za madaraja yote, pengine kuna uhalisia kwamba ukiwa timu kubwa kunakuwa na favor fulani hivi kwa maamuzi ambayo marefali wanayatoa kiwanjani kwa ligi ya Tanzania.
Mimi siwezi izungumzia kwa sababu ukiona mara nyingi utakuta timu yenyewe ina maprofession. Ina wachezaji wazuri, ina kila kitu, ina kitu wanasema motivation nzuri, unakuta bonus nzuri, wanapewa mshahara mzuri, yani wenyewe ni motivation. Na nyinyi wenyewe mtakuja mtafikiri hata mkifanya kakosa kadogo mmeonewa. So siwezi jali kwa sababu mimi sijasomea hata urefa ama nini. Mimi kitu najua tu naweza nikalalamika kama sijakosea, lakini kumbe nimekosea.
Na baadaye nikiangalia nasema kweli nilikosea. So si ni watu wenye tunalalamika, wakati mwingine tunasumbua tu tuonyeshe kama sio kosa lakini ni kosa. Na wakati mwingine unafanya kosa makusudi lakini unakataa sio kosa. So hiyo siwezi zungumzia sana. Kitu ninachojua, timu kubwa zina maandalizi makubwa na zinakuwa na uzoefu na wachezaji wazoefu na maprofessional. Unakuta tu ni wale eneo yote wamekaa sawa.
Tukirudi kwenye Namungo, pengine nafasi ambayo mko nayo, mnajiona mkimaliza kwenye mazingira gani? Kwa sababu una uzoefu na hii ligi na ushindani wa ligi umeushuhudia kwa kiasi kikubwa sana. Nafasi yenu kama Namungo msimu huu?
Msimu huu ni mgumu, lakini ninachojua kama tutaweza. Tutaweza kukaa vizuri. Kwa sababu kitu cha kwanza ni kuona kama tunabaki kwenye ligi kuu. Kwa sababu ukishuka kule chini kurudi tena sio rahisi. Sio rahisi. So mi naona tu kama kitu cha kwanza naangalia ni kubaki kwenye ligi. Alafu vingine kwa sababu machi zipo, tunaweza tukaangalia tutakuwa fasi gani. Hii inatokea nyie wenyewe, si wenyewe tutafanyaje, tutashinda hizo mechi ama tuone.
Mwisho kwa ufupi, mnakwenda kucheza na Azam, Azam ambaye ametoka kupata sare ambayo ilikuwa ni kama nzuri kwao dhidi ya Simba. Tahadhari kwenu ni ipi kwenye mchezo unaofuata wa ligi kuu?
Ni timu nzuri Azam, ni timu nzuri muda wote, hata wakati nilikuwa Simba nilikuwa nakutana nayo, najua tu kama hii ni timu ina wachezaji nayo wazuri, ni maprofessional na ni timu yenye imekaa sawa sehemu yote. So sio kusema tunaenda tu najua tu walitoa sare, walicheza na Simba. Na kila mechi ina tofauti yake. Hawezi sema vile walicheza na Simba ndio watacheza na sisi. Inaweza kuwa tofauti. Unaweza jikuta walitoa sare lakini wakikutana na sisi, sisi tunawafunga. So mpira ndo matokeo ndani, hauchezwi nje. Ni ndani ya uwanja. Vile hizo dakika mtajituma, mtajitolea ndo mnapata matokeo.
Shukrani sana Meja.
Okay, asante.
Asante.